Haya, tuanze na swali la kwanza. Mtu anauliza majibu ya lottery waliocheza mwaka 2020 yanatoka lini? Majibu yanatoka tarehe 8 mwezi wa 5, saa 6, yatatoka saa 6 mchana ya East Coast, ambayo itakuwa ni saa 1, saa 2, whatever, saa 1 jioni ya Tanzania, siku ya tarehe 8 mwezi wa 5. Sijajua itakuwa ni siku ya juma ngapi, whatever, sijaangalia. Na ukishatoka majibu unatakiwa uanze kujaza up. Kuna visa form ambayo ni form inaitwa DS 260, ni immigrant visa form application namba 260. Hiyo form unavyoenda kuijaza ni kwamba ndio una indicate. Sasa kuna vitu kadhaa inabidi uangalie mle ndani. Hiyo fomu unataka uijaze anytime baada ya kushinda, lakini kuna vitu vya msingi lazima uviangalie. Kwa mfano, wakati unacheza Green Card Lottery ulikuwa single, sasa hivi upo katika ndoa baada ya kucheza, maana yake ni kwamba lazima uta apply, utamuadd your spouse. Mfano, wakati unacheza Green Card Lottery ulikuwa una mimba, mtoto amezaliwa mwezi wa 3, kwa hiyo una add yule mtoto. Kwa kuna vitu kama vya namna hiyo ambavyo unatakiwa uvifanye. Kwa hiyo then unajaza hiyo visa form. Ukijaza visa form, interviews zinaanza uwe tarehe 1 Oktoba. Zikishafanyika tarehe 1 Oktoba zinakwenda mpaka Oktoba, tarehe 1 Oktoba mwaka 2021. Itakuwa zitaanza, yani zitaanza Oktoba 2021 mpaka 2022 mwezi wa 9. Swali lingine unasema kwamba kwa nini unadhani Watanzania wengi hatushiriki sana compared na West Africans? Kuna sababu kadhaa. Moja, sababu ya kwanza, sisi wa East Africa, sasa Watanzania wengi tu tuna tabia kudharau mambo mengi ya msingi. Watu wengi wanaridhika kwa haraka sana, tofauti na watu West Africans. Alafu kuna watu wenye information wengi wanakamata roho mbaya, hawataki kushare hizi information, hata kama mtu haimsaidii chochote kile pale, hataki kushare hizi information, na watu wengi wanadharau. Mimi niko katika makundi mengi, unaandaa paka video bwana, kuna hii hapa Green Card Lottery application, nitumie picha nikusaidie kuedit. Mtu hataki kukutumia picha. Mwaka juzi, mfano mwaka juzi nimeedit picha za West Africans zaidi ya picha 10,000. Watanzania hawakuzidi 100 walio edit picha zao. Ni aibu. Walio apply matokeo yaliyotoka mwaka jana, walio apply Watanzania wali apply Watanzania 8,000, wakati wa Ghana wali apply zaidi ya 700,000, Ethiopians 500,000, wa Kenya karibia 400,000, lakini Watanzania tunaomba wachache. Ndio maana Watanzania winners wanakuwa ni 200 au 250, wakati wa Ghana, Congo, Ethiopia, sijui nchi zingine unakuwa ni winner 3,000, 2,500, 4,000. Kwa unaona tofauti inakutana ile pale. Hizi nchi zingine zinakuwa ziko very serious zinapokuja kwenye opportunities. Mfano sasa hivi nimeposti scholarship ya Fulbright ambao hulipi application fee, unatakiwa kufanya application, mtu anaambia mpaka kufanya kila kitu. Watu hawaombi. Alafu anategemea miujiza. Lakini leo hii mwambie bwana Zari anakuja Dar es Salaam, atakwambia Zari amevaa chupi ya rangi gani, atakwambia Zari amekunywa chai ya rangi, chai saa ngapi, atakwambia Zari amenunua kiatu kwa nani, atakwambia wakati Zari aliko kwenye ndege international kwa anafanya nini. Wanafuatilia details. Yes, it's okay kufuatilia udaku, but to the highest level kwamba unashindwa kufuata mambo mengine. Hilo ndio tatizo la sisi wa Tanzania. Kwa mfano tukija kuangalia hata angalia tu YouTube channels. YouTube channels za Watanzania nyingi ni za namna gani? YouTube channels za Watanzania karibia zote ni za udaku, comedy, music, mipira, vitu vya namna ile pale. Hakuna channel ya Watanzania kama ya kwangu mfano ambao wanakuta wanazungumzia bwana, tuzungumzie kuandika CV, ziko chache sana hizo channel. Au bwana interview, ukienda kufanya interview, hii ndio hiyo namna ile pale. Na hizo channels wanafunzi wa vyuo vikuu wenyewe hawaziangalii, au mtu mwingine haziangalii. Mtu anatafuta kazi haendi kujifunza kwamba bwana CV tunaandikaje, unavaaje kwenye interview, hawaendi kuangalia vitu vya namna ile pale. Lakini angalia West Africans, kaangalia kina Wode Maya channel zao wanazungumzia bwana jinsi gani ya kufanya investment. Unakuta hizo channel zinafanya vizuri, lakini sisi wa East Africa, sasa wa Tanzania, huwezi kukuta kuna channel ya mwanasheria na anachambua mambo ya kisheria. Huwezi kukuta kuna channel ambayo ni specific ya masuala ya tuseme kwamba ya Kitu fulani kwamba ni dentist anakuwa anazungumza masuala ya dentist, au kwamba ni mwalimu anakuwa na zipo chache sana kwamba mtu anakuwa anafundisha labda Kiswahili au mtu anakuwa anazungumza masuala fulani tu ya kielimu, kitu fulani, ziko chache. Kwa tubadilike, hicho ndio kitu kikubwa nataka kukizungumza kwamba tuhakikishe kwamba yes tunakuwa kwenye udaku, lakini at the same time to subscribe, to support watu ambao wanafanya mambo mazuri. Unakuta channel, angalia Instagram account ya Mama Diamond mpaka imekuwa verified account ina subscribers sijui milioni ngapi. Ni udaku tu, mimi nachukulia ile pale, sitaki kudharau, sio kwamba namdharau, no, nataka kuonyesha kitu kama cha mle pale. Lakini mfano ukija kuangalia channel yangu, mfano kama Instagram account yangu, nimeandika vitabu 11, vitabu navitoa bure karibia vyote, si unafanya hivi na hivi na hivi na hivi, unaweka pale posti, mtu anakuja kuangalia ni watu watano. It doesn't make sense. Alafu unashangaa kwa nini Afrika tuendelee. Hatuendelee kwa sababu ni kwamba tunatoa madini makali, lakini watu hawataki kuyafuatilia. Kwa ndio maana mimi binafsi, ndio maana sababu kubwa hata nikaamua kubadilisha channel yangu ile ya kwanza kuwa ya Kiingereza, kwa sababu Watanzania wengi walikuwa they don't care. Kwa nikabadilisha, nikaamua kuona kwa channel ya Kiingereza. Baada ya kubadilisha channel yangu ilikuwa na watu 1000 subscribers, ikaenda kama 3000 4000 wakati channel inafanya Kiswahili. Nikaangalia pale video zenyewe watu hawaangalii. Kuanza kubadilisha kuweka video za Kiingereza, mwaka wa kwanza nikapata subscribers zaidi ya 20,000. Mwaka wa pili nikagonga hadi elfu ishirini na ngapi. Kwa leo hii nina subscribers zaidi ya 50,000 na Tanzania ni nchi kama ya saba kwa watu wanaoangalia video zangu. Nchi ya kwanza ni Marekani, inafuatiwa na Ghana, inakuja Kenya, inaenda Ethiopia, inaenda sijui Liberia. Kwa kuna nchi ambazo wanafuatilia ya mambo. Unaona? Mimi hapa West Africa ni maarufu zaidi kuliko ni Tanzania. Tanzania mimi nikija Tanzania mfano nakumbuka nimeshakwenda mpaka kwenye ilikuwa ITV sijui naenda kwenye ITV kwenda kuongea. Watu wanakuambia kwamba umeshapanga appointment, wanakuambia mimi ni walipe tu kwenda kuzungumzia, bwana kuna fursa hizi ziko Marekani. Nimeshaongea na TV kadhaa za Tanzania. Bwana naomba niwe nafanya vipindi bure, msinilipe. Mimi nitakuwa natoa vipindi ambavyo nazungumzia watu, bwana, ukitaka ku apply kazi, ukitaka kufanya kwenda kwenye interview, ukitaka communicate na mtu kwenye Instagram, unatumia lugha gani? Ukitaka ku apply scholarships unafanyaje? Ukitaka kuja ku expand unafanyaje? Ukitaka kufanya biashara unafanya vitu gani? Hizo hakuna vipindi vya namna ile pale. Lakini ukija kuangalia vipindi sasa hivi utaona kina Baba Levo, sio kina nani ndio wanatamba kwenye nini? Kwenye social media, kwenye ndio watangazaji. Lakini au unaona karibia TV zote au wahariri wakubwa wote nimwandikia email. Bwana mimi ninachohitaji ni kwamba mnipe tu airtime ya kuwa nafanya vipindi. Msinilipe hata senti moja, nitafanya for free. Na kuna channel nyingine mpaka nikatengenezea demo kipindi cha dakika 25, nimewapa, hawakunijulisha kwamba nimepokea mpaka leo hii imeshapita miezi zaidi ya miezi 5. Are you serious? Kwa unakuta tatizo kubwa la Tanzania ni kwamba bado kwamba changamoto ni kubwa mno, wanachukulia mambo simple sana na hizi information wanazozitoa. Okay, Matido anasema kwamba mimi niliapply mwaka 2020, nikishinda nitafurahi sana, but nikikosa nitaomba unijazie hiyo ya mwaka 2021. Ndio kitu kama cha namna hiyo. Application ni free ya DV Lottery. You have nothing to lose ukicheza. Ukikosa una apply tena. Ukikosa mwaka mwingine unaomba. Endelea kuomba mpaka uje kupata. You have nothing to lose. Na ndio tunataka watu wenye spirit ya namna ile pale ya kucheza mpaka kupata. Advocate Dion anasema kwamba I think these people need a direct assistance and with the time wataelewa umuhimu wa kusoma au kutafuta opportunities nje ya nchi yetu. Let's change and move with the world. Nakubali hicho kitu, lakini mimi nakwambia sometimes ni mara ya kwanza mimi kwa sababu nimeweza kufanya mimi kufanya mambo ya blogging, mambo ya kutoa hizi information kabla ya Instagram, kabla ya hizi social media. Nilikuwa mpaka unampigia mtu simu kwa njia ya voucher hii hapo unaweka, unampigia mtu simu Tanzania, apply. Mimi unaandaa video kama hapo ya Fulbright scholarship, bwana, procedure ni hizi hapa. Ukitaka nitumie essay yako, nitakwambia umekosea wapi. Watu hawaone umuhimu. Kwa mimi nilichokifikia uamuzi nasema nikamfuata kama Yesu alivyosema, waache wafu wazike wafu wao. Mimi ninachokifanya ndio maana nikaanzisha YouTube na kwamba bwana, ukitaka kujua mambo ya Fulbright nimeandaa video hiyo hapo, kaangalie. Ukitaka sijui hiyo hapo, mimi siwezi kulinda mmoja mmoja tena. Atakaye kunifuata kuniuliza mpaka bwana hii inakuwaje, nimeandika ES ambayo nisaidie, namsaidia. Ila kuanza kumpushi mtu unabidi tu ufuate mfano wa Yesu, acha wafu wazike wafu wao, kwa sababu sometimes watu hawako serious na wanaudhi sana. Nakupa tu mfano, ngoja kupa tu mfano. Hichi kitabu niliandaa cha Kiswahili Dhamini Ughaibuni. Hichi kitabu. Tuna kundi la scholarship ambao watu wako kwenye ile kundi wanatafuta scholarship. Hichi kitabu nilivyokiposti, bwana, nenda ka download hichi kitabu for free kakisome. Na kila mtu akidownload najua kuna namba ngapi zimedownload. Na kwambia kitabu kina miaka zaidi ya 400, waliokisoma hichi kitabu, waliokidownload hichi kitabu hawajazidi watu 400. It is sad. Unaona kitu cha pale. Alafu mtu anakuja kwenye inbox, bwana, hivi napataje scholarship? Unaambia nenda kaangalie hichi kitabu, kasome hichi kitabu cha Kiswahili kwanza. Hataki. Mtu akamwambia, bwana, mimi natafuta scholarship za PhD Marekani. Sawa, download kitabu hiki hapo for free. Peji 498 nimeandika na kupa for free, alafu mtu ataka kwenda kukifanya, kwenda kusoma. Unataka nini mtu? Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo na sisi wa Tanzania. Lakini Mkenya akija mtu wa Ghana kuniuliza, bwana EBM, nimekutana na scholarship hii hapa, nime apply, nimefika sehemu fulani, naomba unisaidie kitu hiki hiki na hiki na hiki hapa. It makes a lot of sense. Kwa kuna tofauti kati ya hivyo vitu viwili. Kwa Watanzania tubadilike. Yes, tufanye udaku, lakini tuwe serious na hizi business. Hiyo itatusaidia kwa kiasi kikubwa mno. Hata kama hii information ikuhusu wewe, najua una rafiki yako either anatafuta scholarship, una rafiki yako anataka kuandika kitabu, una rafiki yako anataka kupungua uzito, una rafiki yako anatafuta kazi, una rafiki yako anayetaka kujua jinsi gani ya kufanya biashara. Let's share. Hicho ndio kitu kikubwa. Tofauti kubwa iliyoko kati ya wazungu na sisi watu weusi huwa ni moja kubwa. Hiyo ni tofauti kubwa. Hawa wazungu wa hizi nchi ni kwamba wenyewe wakijua kitu wanapenda kushare na mwingine, hawahofii maendeleo yako wewe. Kwa mfano, mtu ameanza kuuza bidhaa zake katika eBay, ataenda kwenye YouTube atatengeneza video, bwana, nimeanzaje biashara ya eBay, hii ni tax return zangu, naenda kununua bidhaa zangu used katika sehemu fulani, nanunua siku fulani, na posti saa 7 mchana. Kwa nini na posti saa ile pale? Ili mtu mwingine uweze kujua unafuata utaratibu gani. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa vya muhimu zaidi ukivifuata au ukivifanya. Mtu akijua, kaangalia kwenye YouTube, nenda kwenye YouTube hapa, how to peel off the banana, utaona kuna video mtu anakuambia jinsi gani ya kufungua kumenya ndizi. Ila wewe jua tu jinsi gani kuchoma, kutengeneza vitumbua au kutengeneza maandazi. Ah, hii ni siri yangu bwana, sitaki mwingine ajue. Unataka mwingine ajue nini? Unakufa wewe, matokeo hakuna mtu anayejua kile kitu. Tuanzishe utamaduni, maendeleo. Mimi nikusaidia wewe ukaja Marekani. Serikali ya Marekani haininyang'anyi hela mshahara wangu mimi. Na wewe hata ukija hapo ukaja kufanikiwa kuliko ni mimi. Hatushindani mimi na wewe. Kila mtu ana bahati yake, kila mtu anaongoza na nguvu zake. Mimi kukupa information kuja Marekani, hawaninyang'anyi mshahara, they don't take anything from me ili wakupe wewe. Unakuja hapa, tukifanikiwa wengi, we are creating the culture of immigrant to be successful, na ndicho kitu ambacho tunajenga heshima.